Suala ni muhimu hapa, masala haya sikizeni kwa makini. Umemkopesha mtu mali ambayo pesa ambazo kwamba zimefika kiwango cha kutolewa zaka, sawa? Imepita mwaka, tulizungumza nani anayestahiki kutoa zaka, aliyekopesha au aliyokopeshwa? Aliyokopesha. Lakini aliyokopesha ni wakati gani astahiki? Ikiwa yule aliyokopeshwa amwambia wakati wowote, saa yoyote, ndo tukue, tabidi ikifika mwisho wa mwaka atoe zaka. La, mtu mwenyewe ni hoyo, nipa kesho inshallah, nipa kesho, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa miaka 10. Pesa ulomkopesha kwanza ni pesa ngapi? 100,000. Tufanye 100,000. Anayo yeye kwa miaka mingapi? Miaka 10. Wewe ulikuwa hujui kama zaka kutoa ni wewe kama mwenye mali. Wewe wajua kwamba pesa nayo yeye, mimi hata sifaidiki nayo. Kwani pesa ukimkopesha mtu yake yako? Tuko hata KRA sijui kama KRA atalipa yeye kule au ni huu mwenye senti? KRA kote kuili, huku na huku. Tuko sasa ile 100,000 yadaiwa zaka za miaka ngapi? 10. Je, ile miaka 10 nitatolea yote 100,000 moja? La. 100,000 2.5 yake ni ngapi? 2,000. Nimekwambia ukitaka kuiwa hesabu haraka uliza wanaodaiwa. 2,500. Nikitolea mwaka moja ile ilikuwa 100,000, sasa imebaki elfu tisini, elfu ngapi? 97,500. Mwaka wa pili 2.5 ya 97,500, si laki tena moja. Tuko? Kwa hiyo kila mwaka yashuka 2.5 kila mwaka. Kiwa wewe ukusoma umekula kwako, kila mwaka wewe utoa 2.5, laki moja, laki moja. Jazakallah khair. Tuko hapa. Kwa hiyo kila mwaka ukitoa yashuka, kila mwaka ukitoa yashuka, kila mwaka ukitoa yashuka. Tuko. Lakini atakayekutoa nani? Ni mwenye mali. Ni lini mwenye kukopeshwa atatoa? Wewe umenikopesha mimi 100,000, mimi nikaifanyia biashara zikawa laki ngapi? Moya yako, moya. Kwa hiyo yangu nitaitolea mimi na yako utaitolea wewe. Umefahamu? Swala la pili tushawahi kulijibu hili, lakini mimi nitaka kuongezea kitu kimoja. Wewe umemwoa mwanamke, maanake mimi nitaka nirudi pale pale. Umemwoa mwanamke, umekubali utampa ng'ombe 30. Tunene nyinyi watu wa kupeana ng'ombe, au jamii yetu huku si sana ng'ombe. Utampa mahari shilingi ngapi? Tuweni wa kweli, hakuna tena wao wao. Kwa nini? Kwa 30,000, 300,000 kwenda mbele. Na haya ni msiba, msiba mbaya, msiba muovu, ukorofi mbaya. Jamanini, mahari kile yakiwa mingi ni ishara ya ukorofi anayeolewa. Kauli moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwanamke mwenye baraka ni mwenye mahari. Maana yake mwanamke ambaye ana mahari makubwa ni mwanamke hana na baraka. Kinyume chake ni nini? Mbona uchakunena? Ukorofi. Kwa hiyo wewe kila ukiona mwanamke amekuwekea mahari mingi, yuwa mwanamke huyo ni nani? Si mimi nilonena. Na kama ataka asiwe mkorofi asikubali mahari mingi, na haiwezekani. Hatuwezi tena ile kupati tu ya kupokea mahari ni senti, holi ni senti, chakula ni senti. Basi mahari pokeani mtano wa Ramadhani, hakuna hata soda, si haba, hawataka. Sasa wewe umekubali kumpa mahari mke wako laki ngapi? 3. Hukumpa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mke wako akudai laki ngapi? 3. Mpaka mzee sasa miaka mingapi? 70. Na ulipooa alikuwa miaka 15. Nena 15, Haya, 70 toa 15 imebakia ngapi? 55 adaiwa 300,000. Ana zaka za miaka mingapi? 55. Kabla kusema mke, mamenu alikuwa nidai mahari, uliza ile mahari yastahiki zaka au hayastahiki? Simama tu anayekudai. Kuna na maskini pia sasa wana nini? Wanakudai. Jamanini, zaka hakuna ambaye hafai kutoa zaka ila ambaye hana mali. Mtoto mdogo ana zaka, kwa sababu si zaka hatuangalii mwenyewe nani, tuangalia kima chenyewe ni gani. Zaka hatuangalii zile pesa za nani. Pesa za mtoto mdogo. Kwani pesa za mtu mzima na za mtoto mdogo kuna tofauti? Kama pesa za mtoto mdogo za kutezea, hapo masala mbali. Lakini mtoto mdogo ana akaunti ana 300,000, mtu mzima ana akaunti ana 300,000, tofauti yake nini? Kwa hiyo sisi hatuangalii mwenyewe hizi ni nani na hizi mwenyewe, sisi tuangalia hizi ni pesa ngapi na hizi ni pesa, zikifika kima tutataka zaka tu. Maskini ataka zaka tu, hataki kujua. Sasa maskini kila siku ana ng'ombe upitishwa hapa, wewe ndio huko akirudi huko, mwisho wa mwaka waambie zaka za ng'ombe. Ng'ombe wenyewe mama yatima. Hata kama mama yatima ni ng'ombe si ng'ombe? Kwani ng'ombe mama yatima na wote kwa nziji ng'ombe? Kiwa nazozo nziji ng'ombe zi yatima, hapo masala mbali. Kwa hiyo mwanzo kabla kuangalia mke wangu anidai, mwanzo angalia kuna haki ya nini? Ya zaka. Sasa zaka, umemdhulumu mwanamke wa watu miskini, pengine zifike mpaka kwenye laki, ilikuwa tatu zifike 250,000 kukatwa kila wewe kumlipa yeye lazima umlipe vile vile tatu. Lakini sasa yeye tumwambia katika haya mali wadaiwa zaka za miaka mingapi? 55. Tuko hapo miaka 55. Na haya usahau watu wengi sana. Mwenyewe mimi mpaka aliponipa sihaba, ndo sihaba, lakini kuna na haki ya Mungu hapo, kuna haki ya maskini. Tumefahamu ha? Tumefahamu vizuri. Haya, swala lingine, jana mimi nilizungumzia masala ya kuwa mzazi akimkatalia, akikuamrisha umuate mtoto, je, ni lazima umsikilize? Nikaambiwa mbona Nabii Allah Ibrahim alipokuja kwa mtoto wake Nabii Allah Ismail akawa hayuko sawa. Nabii Allah Ismail alikuwa akipenda sana kuhunt, kwenda kuinda, ni mwindaji. Akauliza, yuko wapi mume wako? Akamwambia ametoka. Vipi maisha? Akamwambia wallahi maisha tabu, dharubu, kuanzia tuoane sioni raha yoyote, sioni starehe yoyote, shida tupo, afadhali ilipokuwa kwetu. Na kuna wanawake namna hiyo. Tena pengine utakapokumwoa kwambia, wewe usijali, tukipata tutakula, tukikosa ngoja muoe. Maneno tu. Tuko yeye kwambia tukipata tutakula, tukikosa tutashukuru Mungu. Kosa uangalie. Sasa huyo akamwambia, yani akashtakia mingi. Alipokuja, alipotaka kutoka akamwambia basi akija msalimie, mwambie kuna mzee amekuja hapa akwambia wasalimiwa sana, lakini tafadhali badilisha kizingiti cha nyumba yako. Sawa? Ya. Akatoka yule mama, yule mwanamke hajui huyu alokuja nani. Na itakuja, je, afaa kumkaribisha mtu nyumbani? Humjui hata ni nani, we pita tu. Akaketi. Nabii Allah Ismail alipokuja, asalamu alaykum, salam, vipi hali mzima? Haya, kuna habari gani? Alo, kuna mzee ankuja hapa, maneno mengi, masuala mengi, unajua tena. Mwisho ankwambia nini? Ameniambia bwana salimia sana, akija mwambie abadilishe kizingiti. Kwanza twajua kizingiti? Kizingiti, wakiwa kizingiti pale ukiingia mlangoni pale ukiuruka sasa, kile ndo hakulwa kizingiti sasa.
Sisi ukiita kizingiti maana yake wengine hapa mba Somale, sasa pengine wao wana aina lingine, wengine Wahindi hapa. Sasa kizingiti akaona haya, alhasil. Na wengine pia kwenye mitandao tusikiliza. Ule Nabii Allah Ismail akamwambia babangu, hoyo alokuja ni babangu na makusudi ya kizingiti ni wewe, ameniambia nikubadilishe. Kwa hiyo mimi nimekuata. Akamwata. Kaketi siku nyingine akaja tena Nabii Allah Ibrahim akakuta mke mwingine. Vipi hali mzima, mume wako uko wapi? Ametoka kwenda kuinda. Oh, maisha alhamdulillah, hatuna neno, naishi vizuri, salama salimini, furaha, ndoa, mashallah. Kasifu sifa zilioko na zisiyoko, lakini sifa tupu. Baada ya hapo atoka, haya bana, Mwenyezi Mungu atawabarikia, Mwenyezi Mungu atawapa maisha mema. Akia mumeo nisalimie, mwambie uambiwa fanya bidii ukithibitisha kizingiti cha mlango hicho kizingiti ndio kizingiti cha kisawa sawa, ni mpingo hono au ni ule mti mwingine ngulaiye mvule hono, waya usiutoe hono. Hichi ndio kiswa, hichi ndio suala. Sasa liko wapi kwenye kiswa? Sasa wewe hutuambia baba akikuamrisha muate usimuate, mbona huyo? Ewa. Kwanza nataka tuelewe mawili. Huyu hakuamrishwa na baba, huyu aliamrishwa na nani? Mtume. Na babako akiwa mtume, msikize. Jamaa, si masala ya kutekeshana, ni masala kwa sababu mtume hawezi kujisemea hivi hivi, lakini mimi na wewe twaweza kwenda na mizaji. Wewe umekuya kwa mwano uoze mke mwenyewe, pengine mke siku zake za ada, ile reception tu hakukupokea vizuri, baada ya kusema miskini hatujui ana nini msichana watu, binti mke gani yule alomuoa hata hajui kukurubisha wakwe, wewe ule kwani amekuwekea ni mfanyikazi mwenyewe amejiwekea, ameiwekea yeye kujifanyia service. Yaani kuna watu wengine hawezi kustahimili. Wewe huenda kwa mke wako asikupokee namna hiyo ukamstahimilia, na ule kijana cha watu mstahimilie. Au ukiwa hakukufurahisha wewe, pengine mwanao umfikisha kwenye arshi. La kwanza tuelewe kwamba yule alikuwa nani? Mtume. Na wewe babako ukiwa ni mtume, msikize. Pili, sharia yoyote iliyokuwa kabla yetu sisi hatuwezi kuipa hukumu kwenye sharia yetu mpaka ilithibiti kama lile. Angalia kwa Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa alipopambana na wale wasichana wawili, ule babao wale wasichana alimwambia, mimi nataka nikuozeshe mmoja katika hawa fanya kazi, kisha njoo uchague ni upi uoe. Kwetu hairuhusiwi kisharia ati kwambia nakuozesha mmoja umtakaye ndo nakuozesha. Chagua ndo nikuozesha, lakini sio nikuozeshe kisha. Nabii Allah Musa aliozeshwa kisha ndio akafanya nini? Akachagua. Tuko je, kwetu twafaa namna hiyo? Ambia angalia hawa baada ya kuozeshwa mchague huu. Kwanza tutakwambia ile ndoa haikusihi, chagua ndio tufanye nini? Tukuozeshe. Kwa hiyo si kila sharia iliyokuwa kabla yetu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yathibitishwa ni sharia yetu, ila likithubutu katika sharia yetu mfano wake lile jambo. Tumefahamu? Tumefahamu ha? Sasa suala lingine katika hii, je, ayaye nyumbani wafaa kumkurubisha? Wao walikuwa wana mila kama watu wa mashamba. Kimpangilio wao, mtu hawezi kuingia nyumba ile ambayo kwamba ile nyumba yafanya nini? Ya muhusu. Na wala ada muhakama, ada ikithibiti, ada ikiwa haipingani na mila na dini, yapewa hukumu ya kisharia. Lakini yeye utaruhusu tu kila apitao aingie? Tukubali tu mpaka kwa information. Bwana, kuna mtu hapa nje yasema sijui nani yako ni first cousin. Nani first cousin nani wewe? Mpe simu.
Mwambie nipigie first cousin yangu hana tena namba yangu. Ha. Alikujuaje first cousin yangu nyumbani kwangu asijue namba yangu? Hey, usimfungulie hata kidirisha. Tumefahamu ha? Nimefahamika ili swala. Haya. Nani mwenye swala?